Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Nusu saa yenye ujazo, au sio bwana, wa elimu, hamasa, vipaji mbalimbali ambavyo mimi nitakwenda kukuonesha katika shule ambayo nimetembelea. Na leo niko Mbweniteta Secondary and High School, shule ambayo inapatikana Mbweni, au sio bwana? Hey! Sisi kila siku tunakuhakikisha wewe kama kijana, au sio bwana, unapata taarifa, unaelimika na unahamasika. Kama hivi unavyoweza kuona wanafunzi ndio wamekuja kunisalimia hivyo, wamekuja kunilaki, wamekuja kunipokea napoingia katika shule yao. Naendelea kukumbusha wewe kusikiliza ule mchezo wetu wa redio ule wa Ongea Radio Show ambao utausikia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 6 mpaka saa 6:30 East Africa Radio. Lakini tuingie sasa Mbweniteta tuweze kuifahamu vizuri kinaga ubaga Mbweniteta. Eh bwana, mambo vipi? Fresh kabisa, au sio? Safi kabisa, safi kabisa, safi. Oya, mko poa? Haina noma. Aya basi tuingieni basi shuleni kwenu, twendeni. Yes, hapa bwana ni Q&A, ile time ambayo ulikuwa unaisubiria, au sio bwana? Question and answers, time ya kupima mbongo za washikaji zangu kutoka Mbweniteta Secondary School. Lakini kabla sijaenda sasa kupima hizo mbongo, mimi niko na mwanafunzi ambaye yeye amefanya vizuri katika masomo yake ya kidato cha pili. Tutaka kujua sasa ni mitihani gani hiyo ambayo alifanya vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Gladness Steven.
Gladness Steven.
Ndio.
Gladness, umepoza poza hivi yani wewe. Ngoja sasa nikuchangamshe. Naomba Fanta. Naomba Fanta nimchangamshe. Nirushie tu hapo. Rusha hapa. Haya, fungua Fanta yako hapo namna hiyo. Namna hiyo. Haya, piga pafu moja, twende namna hiyo. Pafu moja namna hiyo, pafu moja. Bas, afu MC simka kidogo namna hii. Ametisha au sio bwana? Gladness, wewe umefanya vizuri katika masomo gani?
Nimefanya vizuri kwenye masomo ya history, civics, biology na kemia na English.
Ilikuwa ni mitihani gani?
Ilikuwa ni mtihani ya NECTA form 2.
Form 2. Na ukapata division ngapi?
1 ya 9.
1 ya 9. Sasa hivi kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha 3. Unatuahidi division ngapi form 4?
Form 4 1 ya 10, 11.
Ah, 1 ya 10 11. Ni ya 10 11. Ya 10 11.
Ndio.
Ya 10 11 au ya 10? Mimi nataka ya 10 kutoka kwako, au sio? Basi mimi nakupa zawadi kutoka Fanta ya begi hapa ili uweze kubeba material yako vizuri kabisa, au sio bwana? Unawaambia nini wanafunzi wanaokutazama sasa hivi?
Naambia wanafunzi wenzangu tusome kwa bidii kwa sababu kuna mafanikio mbele.
Safi kabisa. Mimi na yeye mtusimke tena. Twende namna hii. Simka vizuri kabisa. Yes. Niachana na Gladness, huyu hapa amefanya vizuri katika masomo yake. Niko pamoja na majirani zangu kama unavyoweza kuwaona hapa wa Mbweniteta. Tupo katika kilinge chetu cha Fanta ambacho kipo kwa ajili ya kutoa zawadi, au sio bwana? Leo natoa snacks, natoa na Fanta, lakini pia natoa na zawadi mbalimbali, au sio bwana? Ngoja nianze na hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Njoo kwa hapa, sogea kwa hapa, sogea kwa hapa, sogea kwa hapa hivi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Dickson Katari, kidato cha tano.
Kidato cha ngapi? Vizuri kabisa. Haya, mimi bwana nataka kufahamu, au sio bwana? Mimi bwana nataka kufahamu hexagon ina pembe ngapi?
Hexagon. Ina pembe sita.
Pembe 6.
Ndio.
Una uhakika kabisa?
Ndio. Kabisa.
100%. Nisema kidato cha ngapi?
Cha tano.
Sema nakataa.
Ah, itakuwa sio vizuri.
Mimi ndo nakuwa nimekosea.
Ndio.
Umetisha sana. Pembe 6, safi. Nipatie zawadi. Safi kabisa. Patie na snacks. Haya, haya, fungua Fanta yako. Yes, namna hiyo. Haya, piga pafu moja hapo. Sisimka sasa. Msisimka. Yes, tunaendelea na Q&A, au sio bwana? Haya. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Sima kabisa. Wewe unaitwa nani?
Mzima. Naitwa Esbon Evodius, kidato cha sita.
Kidato cha ngapi? Vizuri kabisa, kidato cha 6. Haya. Mimi nataka nifahamu ile riwaya ile ya Takadini iliandikwa na mwandishi gani?
Riwaya ya Takadini iliandikwa na Hussein, anaitwa Ibrahim Hussein.
Huyu jamaa ameamua kutunga jina tu hapa Ibrahim. Kuna Ibrahim Hussein hapa karibu hapa. Hebu ajitokeze Ibrahim Hussein, hebu jitokeze. Haya, huyu jamaa ameamua tu ukweli Ibrahim Hussein.
Itakuwa hivyo.
Ah, hapana. Basi wewe huyu bwana
Itakuwa nani sasa? Ni huyo huyo.
Sasa kwenye Skonga tunatoa jibu, usijali. Naomba tu nimpatie soda huyu Fanta na snacks ili Jamaa, nipatie na snacks yake namna hiyo. Haya, fungua Fanta yako, fungua Fanta yako. Namna hiyo. Leta nikushikie hii snacks yako. Hii snacks bwana utaifungua baadaye ule. Apige pafu moja hapo namna hiyo. Waonyeshe wenzako unavyosisimka sasa. Sisimka. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Johnson.
Jose, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Ah, sawa sawa. Mimi nataka wewe umalizie hii methali, au sio bwana? Akufukuzae?
Akwambii toka.
Eh?
Akwambii toka.
Akufukuzae?
Akwambii toka.
Akwambii toka. Sasa hivi na ile methali ile alalamikae, malizie. Eh?
Sijui.
Umetisha sana. Hakuna methali ambayo inasema alalamikae, lakini ipo methali ambayo inasema akufukuzae akwambii toka. Lakini tunaelewa maana yake. Safi kabisa. Basi wewe acha nikupe zawadi, nakupa Fanta yako hii hapa. Nakupa na afu wewe acha nikupe na t-shirt uvae, au sio? Ngoja nimpe na t-shirt huyu hapa avae. Amesema akufukuzae akwambii toka, au sio? T-shirt yako ya Fanta, angalia ilivyokuwa nzuri mwanangu. Unataka kuivaa? Hemu itest, hemu ivae, leta nikushikie. Vaa t-shirt yako hapa. Namna hiyo. Vaa t-shirt yako nione unavyopendeza. Fungua Fanta yako namna hiyo. Haya, piga pafu moja namna hiyo, piga pafu moja. Afu sisimka sasa tuoneshe kweli. Safi kabisa. Hichi kitabu hichi kina wewe unasoma soma vitabu wewe unaitwa nani wewe?
Harriet.
Harriet, kidato cha ngapi? Sogea hapa mbele Harriet. Njoo hapa, njoo hapa Harriet. Harriet, angalia baba wanakutazama pale Harriet. Baba na mama wanakutazama, Marafiki zako wanakutazama. Unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Safi kabisa. Hivi Harriet, hivi India inapatikana katika bara gani? India, hii nchi ya India ipo katika bara gani?
Bara la Asia.
Bara la Asia, sio Afrika.
Ndio.
Liko bara la Asia.
Ndio.
Una uhakika kabisa?
Ndio.
Wewe umesoma somo gani?
Kwenye maarifa ya jamii.
Maarifa ya jamii na geography pia, si ndio?
Ndio. Ndio.
Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Sasa mimi Harriet, wewe nakuona umepoza poza, lakini ngoja nikupe Fanta nione kama kweli unaweza kusisimka. Yaani kwa jinsi ninavyokuona hivi, nakuona kama umepoza poza hivi. Nipe na snacks, nipe na zawadi yake ya t-shirt. Nipe na zawadi yake ya t-shirt. Fungua Fanta yako. Fungua Fanta yako nione kama kweli Harriet, haya. Haya, piga pafu moja, piga pafu moja. Na nataka nione kama Harriet kweli anasisimka. Sisimka tuone. Haya. Ah, safi kabisa, safi kabisa. Haya. Nakupa zawadi yako hii hapa ya t-shirt kutoka Fanta. Nakupa na snacks hii hapa ukiwa unatafuna snacks zako huku unashushia na nini?
Na Fanta.
Fanta. Vizuri kabisa. Na kwa namna hiyo basi mimi ndo namaliza Q&A namna hiyo, question and answers. Umeona jinsi gani wanafunzi wa Mbweniteta Secondary School wamejifunza pamoja na mimi, na naamini pia wewe umeweza kujifunza na sisi pia kwa pamoja, kwa sababu leo tulikuwa hapa na Fanta pamoja na snacks, tuna enjoy, tunafurahia huku tunajifunza. Na wewe pia nikija kwenye shule yako bwana, hakikisha na wewe kama hivi ukija nakupa swali unabukua, nakupa zawadi yako, nakupa Fanta na snacks pia, unakuwa una enjoy. Mimi pamoja na majirani zangu hapa, haya, pigeni tena pafu zenu moja, piga pafu moja tena, piga pafu moja tena, pafu moja tena, piga pafu moja tena, pafu moja, after simka kwa pamoja twende namna hii. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A. Bwana, shangilieni, mpige, pigeni makofi.